الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام الأنبياء والأصفياء والأولياء والمتقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سار على نهجه واقتدى أثرهم إلى يوم الدين، صلى الله عليه جميعا وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، tukiwa siku ya pili katika masiku ya mwezi wa Ramadhan al-Mubarak, shahru al-Quran, shahru al-Azim, shahru al-Maghfira wal-Rahma wal-itq min an-niran. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an ya'tiqa riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina min an-nar. Ayuha al-ikhwa, وفي مجلس آخر من مجالس شهر رمضان للعلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Katika majalis zetu za mwaka huu wa Ramadhan biidhnillahi alkarim, tutakuwa na mafunzo mbalimbali kwenye hii risala Majalis Shahri Ramadhan ya al-Allama al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah. Na اليوم بإذن الله تعالى المجلس الثاني ni majlis ya pili fi fadli الصيام، في فضل الصيام. Majlis ya kwanza min hadhihi الرسالة ilikuwa fi fadli shahri Ramadan ndani ya Masjid Ar-Rahman Kisauni, عند الأخ الفاضل شيخ عثمان جيلو وفقه الله. قال العلامة ابن عثيمين: الحمد لله اللطيف الرؤوف المنان الغني القوي السلطان الحليم الكريم الرحيم الرحمن، الأول فلا شيء قبله، الآخر فلا شيء بعده، الظاهر فلا شيء فوقه، الباطن فلا شيء دونه، المحيط علما بما يكون وما كان، يعز ويذل ويفقر ويغني ويفعل ما يشاء بحكمته، كل يوم هو في شأن. أرسل الأرض بالجبال في نواحيها، وأرسل السحاب الثقال بماء يحييها، وقضى بالفناء على جميع ساكنيها، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا أو المحسنين بالإحسان. أحمده على الصفات الكاملة الحسان، وأشكره على نعمه السابغة، وبالشكر يزيد العطاء والامتنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الإنس والجان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما توالت الأزمان وسلم تسليما. قال رحمه الله تعالى: إخواني في الله، اعلموا أن الصوم من أفضل العبادات وأجل الطاعات، جاءت بفضله الآثار ونقلت فيه بين الناس الأخبار. العلامة ابن عثيمين رحمه الله sema, fahamuni enyi ndugu Waislam ya kwamba saumu ni miongoni mwa ibada bora na ni miongoni ajali taat, matendo mazuri yaliyo bora zaidi. Jaat bifadlihi al-athar, zimekuja athar na ahadithi mbalimbali kuelezea fadhila ya siyam.
Wanuqilat fihi baina an-nas al-akhbar, na zimenukuliwa ndani ya Ramadhan au kwenye fadhila ya Ramadhan al-akhbar, yani al-ahadithi wal-marwiyat an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Famin fadail as-sawm, miongoni mwa fadhila za sawm, ikhwat al-iman, anna Allah katabahu ala jami'i al-umami wa faradahu alayhim. Qala Allah ta'ala: ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara atuambia akiwahutubia waumini, enyi mulioamini, hakika mumefaradhishiwa siyam. Kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ay kama furida ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliotangulia kabla yenu, ili mpate kumcha Allah tabaraka wa taala. Walaula annahu ibadatun adhima la ghina lilkhalqi an at-ta'abbudi biha lillah wa amma yatarattabu alayha min thawab ma faradahu Allah ala jami' al-umam. Lau ingelikuwa saum si ibada adhima ambayo la ghina an at-ta'abbudi biha, isingetosheleza na kutosheka kwamba tusimwabudu Allah nayo na yale yaliyo na mafungamano ya ibada ya saum, ikiwemo thawab ya yale Allah aliyowafaradhishia jamii al-umam, Allah asingetufaradhishia ibada ya saum. Lakini kwa kuwa ni ibada, sisi hatuwezi kutosheka kumwabudu Allah ila kwa ibada hiyo, na kwamba Allah ameiwekea fadhila na thawab na jazaa nyingi, Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia ibada ya siyam. Wa min fadaili as-sawm ibadallah fi Ramadan annahu sababun limaghfirati adh-dhunub wa takfiri as-sayiat. Miongoni mwa fadhila ya saumu ya Ramadhan kwamba Ramadhan ni sababu ya kufutiwa madhambi, ya kughufiriliwa madhambi na kufutiwa as-sayiat. Amepokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia katika hii hadith alladhi fi sahihain, mwenye kufunga Ramadhan imanan, ay imanan billah, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa bima a'addahu Allah lilmu'minin as-saimin, na akaamini aidha kwa yale Allah aliyowaandalia waja wake waumini wanaofunga, wahtisaban ay ihtisaban lilajri wathawab, na kutarajia malipo na thawab min indillahi subhanahu wa ta'ala, basi ujira wake ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yale madhambi yake ambayo yaliyotangulia. Yani imanan billah wa ridan bi fardhiyati as-sawm. Asema al-Allama Ibn Uthaymeen akielezea maana imanan wa ihtisaba, asema kwa kuamini Allah na kuridhia ya kwamba saum ni faridha, wa ihtisaban li thawabihi wa ajri, na kutarajia malipo na ujira inda Allah. Lam yakun karihan, hakuwa ni mwenye kuchukia kwamba Ramadhani ni fardh, wala shakkan fi thawabihi wa ajrihi, wala hakuwa na shaka juu ya thawab na malipo ya siyami Ramadhan. Fa inna Allah yaghfiru lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. As'alu Allah an yaghfira li wa lakum jami'an wa li jami'il muslimina dhunubana. Ayuha al-ahibba, wa 'inda Muslimin min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: as-salawatu al-khamsu Waljum'atu ila aljum'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun ma bainahunna idha jutinibati alkabair. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ya kwamba as-salawatu al-khams, swala tano na Jumaa hadi Ijumaa, na Ramadhanun ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhan, mukaffiratun ma bainahun. Allahu akbar, mukaffiratun ma bainahunna, mtu anafutiwa madhambi makosa yake yaliyopita baina ya aljum'a ila aljum'a na sala tano na Ramadhan ila Ramadhan, pindi ambapo mwanadamu atakapokuwa amejiweka mbali na yale madhambi makubwa. Ayuha alahibatu fillah, kafa bihadha alhadith fadlan, yatosha kwa hii hadith kuonesha fadla ya siyami Ramadhan ambapo ni kufutiwa madhambi. Wa min fadaili sawm, miongoni mwa fadla ya saumi Ramadhan, anna thawabahu la yataqayyadu biadadin muayyan, malipo yake hayakufungamanishwa na idadi maalum, kama ambavyo tunavyojua ya kwamba jema moja ukilifanya unalipwa mara 10. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, ukitenda jema unalipwa mara 10. Na huku mafungamano ya hadha al-ajr la yadkhulu fihi siyam, haingii ndani yake saum, bal as-saumu kama itakavyosomewa hadith al-Qudsi kwamba saumu ni ya Allah tabaraka wa taala na ndiye anayemlipa as-saim. Bal yu'ta as-saimu ajrahu bighairi hisab, anamlipa Allah anayefunga kwa fadhila na zake na rehma zake, Allah anamlipa malipo yasiyokuwa na hisab. Ya lallah lisaimin wa ya hasratan litariki siyam, ubora ulioje ya wale wanaofunga na ni hasara ya wale ambao hawafungi amdan, iyadhan billah. Ayuha alahibatu fillah, akhraja al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Allah ta'ala. Ukisikia qala Allah ta'ala unajua ni hadithi gani? Hadithun qudsiyun. Qala Allah ta'ala kullu amali ibni adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Kila amal ya mwanadamu lahu, ay lahu, ni yake yeye, bimaana lahu alhasanatu biashri amthaliha, kwamba jema moja unalipwa mara 10. Wallahu yudhaifu wa yudhaifu liman yasha, na Allah anamuongezea yule amtakaye. Illa sawm fa innahu li, Allah tabaraka wa taala asema saumu ni yangu mimi. Kwani ibada zote ni za nani? Alibadat kulluha lillah, yeye ndiye aliyetufaradhishia na yeye ndiye anayemlipa al-amil. Lakin Allah ikhtassa siyam, amejihusisha ibada ya saum kwamba ndiye anayejua malipo ya yule ambaye anayefunga. Allahu akbar. Na maulama wanastadili na hii fadla fi qauli llahi taala innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab. Qala ba'd al-mufassirin as-sabirun ay as-saimun, innama yuwaffa as-saimun ajrahum bighairi hisab. Allah anawalipa wanaofunga malipo yao bila hisab, kwa sababu saum ni katika ibada ambazo ndani yake tajtamiu fihi anwa'u sabr althalatha, zinapojumuika aina ya subra tatu: asabru ala aqdari llahi almu'lima, wasabru an ma'siyati llah, wasabru ala ta'ati llah. Fasawmu katika au asabru yati bimaana as-sawm, kadhalika kama ilivyokuja Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa sama au man sama shahra as-sabri, shahra as-sabri ay shahra as-siyam. Ahbabi fillah, Allah tabaraka wa taala sema kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, mimi ndiye ninayemlipa. Wasiyamu junna, na saumu ni kinga, inakukinga wewe na maasi, kama ambavyo maasi unapojikinga unajikinga na moto wa Jahannam. Fasiyamu junnatun ay wiqaya, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapofika siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asiwe ni mwenye kuongea maneno machafu wala kupiga makelele. Fa in sabahu ahadun au qatala, lau kuna mtu aliyemtukana au akamfanyia ushari akampiga, falyaqul inni saim. Undhuru ya raakum Allah kaifa yuallimuna as-sawm as-sabra, namna saumu inavyotufundisha kuwa na subra. Falyaqul inni saim walladhi nafsu Muhammadun biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya mtume iko mkononi mwake, la khalufu au la khulufu, zote ni thabit. Waweza kusoma khaluf au khuluf, na khaluf ni ile harufu mbaya inayotoka kwenye kinywa cha yule ambaye aliyefunga kwa sababu ya muda mrefu bila kula. La khalufu fami saim atyabun inda Allah min rihi almisk, ni yenye kunukia vizuri zaidi, yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah hata kuliko harufu ya miski. Lisaimi farhatan yafrahuhuma, aliyefunga ana furaha mara mbili. Farhatun idha aftar au idha aftara fariha bifitrihi, akifungua katika maana aftar, yani aftara min yaumihi, amefungua ile siku yake ya saum. Waqila maana aftara yani ni kumalizika mwezi wa Ramadhan, wa salla salata al-Eid, na yote ni furaha. Unapofuturu kwa siku kumalizika unafurahi, na unapomaliza siku ya Idi tafrah. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na pale ambapo akikutana na Mola wake anafurahi kwa ile saum, kwa zile ajri na thawab alizomwekea Allah kwa sababu ya saumu ambayo aliyoifunga. Wa fi riwayatin limuslimin, na katika riwaya ya Imamu Muslim, kullu amali ibn adama lahu yudha'afu alhasana bi'ashri amthaliha ila 700 dhifin. Qala Allah ta'ala illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli. Asema kila amal ya mwanadamu lahu yudha'afu alhasanat, anaongezewa hasanat bi'ashri amthaliha, mara 10, ila 700 dhifin, inaongezwa mpaka mara 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Qala Allah ta'ala, Allah asema illa as-sawma, isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajzi bih, saumu ni yangu na mimi ndiye ninayemlipa malipo. As-saim yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, anaacha matamanio yake na chakula chake kwa ajili Allah tabaraka wa taala. Wa hadha alhadithu aljalil ibadallah yadullu ala fadilati as-sawm, inaonesha fadla na manzila ya saum min wujuhin adida, kwa upande mwingi. Alwajhu alawwal, wajhi ya kwanza, anna Allah ikhtassa li nafsihi as-sawma min baini sairi al-a'mal, Allah ameijalia saum ni khasa yake yeye baina ya amali zote. Wadhalika lisharafi indah, yote inaonesha utukufu wake mbele ya Allah, wa mahabbatihi lahu, na kwamba Allah aipenda, wa dhuhuri al-ikhlas lahu subhanahu fihi, Na kudhihirisha ikhlasi kwa yule mfungaji kwa Allah, liannahu sirrun baina alabdi wa rabbih la yattali'u alayhi illa Allah. Saum ni sir baina ya mja na Mola wake, hakuna anayeangalia wala kujua illa Allah. Mwanadamu aweza kukaa nyumbani ale anywe, ameshiba, pengine kastarehe na mkewe, alafu akitoka nje atema mate tu, amezea mate, saumu ya leo kali, kumbe ameshiba, lakini ameacha chakula chake, kinywaji chake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lidhalika wanasema maulama, saum ndiyo ibada pekee ambayo haingii riya, la yadkhul fi riya. Yule aliyefunga anafunga lillah subhanahu wa ta'ala. Fa inna saima yakunu fi almawdhi' alkhali, mwenye kufunga aweza kuwa sehemu ambayo yuko peke yake, hakuna watu. Alkhali minan nas mutamakkinan min tanawuli ma harrama Allahu alayhi bisiyam, aweza akala vile alivyokatazwa na Allah ndani ya saum, fala yatanawaluhu, lakin ma dhalika asile, liannahu ya'lam anna lahu rabban yattali'u alayhi fi khalwatihi, kwa sababu anajua ya kwamba anaye Mola anayemwangalia pindi anapokuwa yuko faragha. Waqad harrama alayhi dhalik, na Allah amemharamishia hilo. Fayatrukuhu lillah khawfan min iqabih, aweza akaacha kwa ajili ya Allah kwa kuchelea iqab, wa raghbatan fi thawabih, na kupenda na kutarajia na kukimbilia malipo ya Allah. Famin ajli dhalik shakara Allahu lahu hadha al-ikhlas, Allah aumshukuru kwa ikhlasi hiyo. Wakhtassa siyamahu linafsihi, na akaihusisha saum kwamba ni yake yeye, min baini sairi a'malihi, baina ya matendo yote mengine. Walihadha qal yada'u shahwatahu wa ta'amahu min ajli, anaacha matamanio yake, yuko na mkewe pale, anamwangalia na yeye anamtazama, aenda huku akigona na kumeza mate, lakini ameacha shahwa yake, ameacha chakula. Si kwamba hakuna, bali mwezi huu kama tunavyojua ya kwamba tuna raghba sana ya kuweka mastok, kila mmoja hamu yake aweke stock. Kwa hivyo vyakula tele majumbani. Maadhalika ameacha chakula chake, vinywaji kwenye mafriji na mafriza vimejaa kule, ukifungua majuisi, maji, sijui Azam, sijui ice cream, vote vimejaa pale. Lakini kwa nini umeviacha? Khaufa min Allah subhanahu wa ta'ala. Ilhali ungeweza ukachukua kidogo ukaingia chumbani ukapiga alafu ukatoka, sio? Hakuna ajuae, lakini lillahi subhanahu wa ta'ala ukaacha mambo kama haya. Yada'u ta'amahu wa shahwatahu min ajli. Wa tadhharu faida hadha al-ikhtisas yawm al-qiyama, na inadhihiri faida ya ukhususia wa saum siku ya Kiyama, kama qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, idha kana yawm al-qiyamati yuhasibu Allahu 'abdahu wa yuaddi ma alayhi min al-madhalimi min sa'iri 'amalihi hatta idha lam yabqa as-sawm yatahammalu Allahu anhu ma baqiya min al-madhalim wa yudkhiluhu al-jannata bis-sawm. Sufyan ibn Uyayna rahimahullah asema itakapofika siku ya Kiyama, Allah akahisabu waja wake na akatekeleza yale madhalim aliyomdhulumu mja kumdhulumu mwenziwe, min sairi amali. Ukiwa na madhlama umemdhulumu mtu, inachukuliwa katika hasanati zako, ile sala, ile zaka, ile haji, ile sadaqa, birruka bilwalidain, inachukuliwa mpaka inapokuwa hakujabakia amali ila nini? Illa saum, haichukuliwi saum. Allah anatahammal, anabeba masulia, anamsamehe au anabeba yale madhalima yaliyobakia, anayachukua na ajua atamlipa vipi aliyedhulumiwa. Wayudkhiluhu aljannata bisawm, na atamuingiza mja peponi kwa sababu ya ile saum. Hadha mimma yadul ala fadli siyam, miongoni mwa dalil inaonyesha fadla ya saum. Jambo wajhu thani, anna Allah qala fi sawm, Allah amesema kuhusu saum, wa ana ajzi bihi, mimi ndiye ninayemlipa Yule anayefunga. Faadhafa aljazaa ila nafsihi alkarima, akajinasibisha malipo kwake. Lianna al-a'mal as-saliha, kwa sababu matendo mema, yudhaafu ajruha bil adad, inaongezwa malipo kwa idadi. Alhasanatu biashri amthaliha, jema moja unalipa mara 10, ila 700 dhifin, hadi mafungu 700, ila adhafin kathira, hadi mafungu mengi. Amma as-sawm fa inna Allah adhafa aljazaa alayhi, amejinasibisha kwamba yeye ndiye mlipaji, min ghairi i'tibari aladad, bila kuzingatia idadi. Wa huwa subhanahu akramul akramin wa ajwadu alajwadin. Allah tabaraka wa taala ndiye mkarimu wa wakarimu na ndiye mwenye jud. Jud ni martaba ya hali ya juu ya alkaram. Walatiyatu biqadri mu'tiha, na zawadi kwa kadri ya yule anayetoa. Fayakunu ajru saim adhiman kathiran bila hisabin, inakuwa malipo ya saumu ni makubwa mengi bila hisab. Wasiyamu sabrun, na saumu ni sabri, ala taati llah, juu ya taa ya Allah. Wa sabrun an maharimi llah, na unasubiri na yale aliyoyaharamisha Allah. Wa sabrun ala aqdari llah almu'lima, na kusubiri juu ya makadirio ya Allah yaliyo na uchungu. Min aljui, ikiwemo njaa, wal atash, na kiu, wa dha'fi albadan, mwili unaosikia uko dhaif, wan nafsi, na nafsi. Faqad ijtama'at alayhi anwa'u as-sabr thalatha, zimejumuika kwenye saum aina za subra tatu. Watahaqqaqa an yakuna as-saimu min as-sabirin, na imestahiki awe mwenye kufunga ni miongoni mwa wenye kusubiri. Waqad qala Allah ta'ala innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab. Alwajhu thalith anna as-sawma junna, kwamba saum ni kinga, ay wiqaya wa sitrun yaqi as-saima min al-laghwi war-rafath, ni ngao na ni kinga na ni sitara inayomkinga aliyefunga na mambo ya kipuuzi na mambo ya ufisadi na maneno machafu. Walidhalika qal fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, mmoja wenu itakapokuwa siku yake ya funga, fala yarfuth, asiongee maneno machafu, wala yaskhab, wala asipige makelele ovyo ovyo, wayaqihi minan nar, na saumu inamkinga na moto wa jahannam. Walidhalika amepokea al-Imamu Ahmad fi musnadihi kwa sanad an Hasan an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-siyamu junnatun yastajinnu biha al-abdu min an-nar, saumu ni kinga anaojikinga mja na moto wa jahannam. Wajhi ya nne, anna khalufa au khulufa fami saim atyabun inda Allah, ni yenye kunukia zaidi mbele ya Allah min rihi almisk, liannaha min athari siyam, kwa sababu ni katika athari za saum. Fakana tayiba inda Allah, ikawa ni mzuri mbele ya Allah, wa mahbubatan lahu, na yenye kupendwa. Wa hadha dalilun ala adhimi sha'ni siyam, hiyo ni dalil ya kuonesha utukufu wa saum inda Allah, mbele ya Allah. Hatta inna shay'a almakruha, mpaka kile kitu, ile harufu mbaya inayochukiza, almustakhbatha, mbele za watu, yakunu mahbuban inda Allah wa tayyiban, inakuwa yenye kuvutia na ni mzuri, likaunihi nashaa an taatihi bisiyam, kwa sababu imepangika juu ya taa ya ibada ya saum. Alwajhu alkhamis lianna lisaimi farhataini, mwenye funga ana furaha mara mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha anapofungua, wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha anapokutana na Allah. Amma farhuhu inda fitrihi, ama furaha yake wakati wa kufungua, fayafrahu bima an'ama Allahu alayhi, anafurahi kwa yale Allah aliyomneemesha, min alqiyam, kwa kukamilisha ibadati siyam, alladhi huwa min afdali al-a'mali as-saliha, ambayo Ni katika amali bora. Wa kam unasin hurimuhu, wangapi katika watu walionyimwa, falam yasumu, hawakufunga. Wayafrahu bima abaha Allahu lahu, na vile vile Allah au mwenye kufunga anafurahi kwa yale Allah aliyomhalalishia, min at-ta'am, kula, washarab, na kinywaji, wanikah, aina tendo la ndoa, alladhi kana muharraman alayhi hala sawm, ambayo ilikuwa amekatazwa wakati amefunga. Wa amma farhuhu inda liqa'i rabbih, ama furaha yake anapokutana na Mola wake, fayafrahu bisawmihi hina yajidu jazaahu inda Allah, anafurahi kwa ile saum wakati anapopata malipo mbele ya Allah, muwaffaran kamilan, yamekamilika yametimia, fi waqtin huwa ahwaju ma yakunu ilayhi, wakati ambapo anahitaji zaidi ujira na thawab. Hina yuqal, wakati anapoambiwa aina saimun, wako wapi wale waliokuwa wakifunga, liyadkhulu aljanna, ili waingie peponi, min babi rayyan, kwenye mlango ambao umeitwa babu arrayyan. Nini maana rayyan? Rayyan ni kiu. Wale waliokuwa wakifunga walikuwa wakikaa na kiu, kwa hivyo mlango ukaitwa babu arrayyan. Babu arrayyan ay alladhi la yadkhulu ahadun ghayruhum, hakuna atakayeingia kwenye mlango huo illa saimun. Fi hadha alhadithi ayuha alahibba irshadun lisaim, kuna mwelekezo na mwongozo kwa aliyefunga. Idha sabahu ahadun au qatalah, anapotukana na mtu au amepigwa na mtu, alla yuqabilahu bilmithli, asi mkabili kwa kumlipiza, lialla yazdada sibabu walqital, ili asiongezeke matusi na mapigano. Wa alla yadhufa amamahu bisukuti, na asionyeshe udhaifu mbele yake kwa kunyamaza, bali yukhbiruhu, amwambie biannahu saim, kwamba yeye amefunga. Ishara ila annahu lan yuqabilahu bilmathal, kuonesha kwamba mimi sitokupiga sitokulipiza, ihtiraman, kwa kuheshimu as-sawm, la ajzan, si kwa sababu ya kwamba hawezi kumlipizia, anil akhdhi bithari wa hinaidhin yanqati'u as-sibabu walqital. Allah asema idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Regesha lile ambalo ni zuri, billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka, natija itakayotokea hali baina yako wewe na baina ya yule ambaye kuna uadui, kana kwamba ni rafiki mpole mzuri, waliyun hamim, na hakuna atakayeipata illa wale waliosubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Wa min fadaili sawm, na miongoni mwa fadla ibadallah za sawm, annahu yashfa'u lisahibihi yawm alqiyama, sawm ni yenye kumwombea msamaha mwenye kuifunga siku ya Kiyama. Fa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-siyamu wal-Qur'an, sawmu na Qur'an, yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, zinamuombea shafaa mja siku ya Kiyama. Yaqulu as-siyam ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahwa fashaffi'ni fihi. Saumu itazungumza, itasema ewe Mola wangu, nimemnyima kula na matamanio, nijailie basi niweze kumwombea shafaa. Wa yaqulu al-Qur'an mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fihi, nimemnyima usingizi usiku, nijailie nimshafii. Qala fayashfa'an, ay watapewa idhni ya kumwombea shafaa, kwa sababu yauma al-qiyama hakuna mtu atakayeweza kumwombea mwenzio shafaa illa baada idhni Allah tabaraka wa taala, kama Allah alivyosema, wa kam min malakin fi samawati wal ard la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha wa yarda. Ikhwani, fadailu as-sawm la tudraku hatta yaquma as-saimu biadabihi, fadla za saum hawezi kuzifikia Mpaka yule aliyefunga ajipambe na asimame na adabu za aliyefunga. Fajtahidu, jitahidini, fi itqani siyamikum, juu ya kuifanya vizuri na kuitekeleza vizuri saumu yenu, wa hifdhi hududihi, na kuhifadhi mipaka. Watubu ila rabbikum min taksirikum, na mutubieni kwa Mola wenu juu ya mapungufu ambayo mnaoyafanya. Allahumma ihfadh siyamana waj'alhu shafi'an lana waghfir lana ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hii ni An-Nisaa TV.